Anageuza moja kwa moja pale, anatafuta kijana ambaye kwa neno Martina pale Siglo pale hivi, anakuja pale Cuadrado, hesabu zao ndio zinaingia pale katikati ya uwanja, lakini wamelemewa sana na wale vijana wa Villarreal pale katikati ya uwanja. Ile midfield ya Juve imekufa.
Mm.
Wanakuja moja kwa moja pale kutafuta nani, kijana ambaye ni Alberto Morata. Anakuja tu kutafuta pale hivi nani, kijana ambaye kwa ni Mark Mason Martin anatafuta Morata, bado wanabatiza pale mtu. Anabatiza mtu pale hivi, lakini bado anasema ganda mara twende kazi. Yosa Yosa pale katikati ya uwanja anajaribu kupanda mganda wa Villarreal. Wanakuja moja kwa moja na geuza moja kwa moja, lakini wanafio kile kitu kinatoka nje msikilizaji. Wanasema afadhali nusu shari kuliko shari kamili.
Mm.
Anakuja kurusha pale namba 24 wa timu hii anaitwa Alfonso pale Pedraza. Anarusha haraka haraka anampatia kijana anaitwa Kapo, Etienne Kapo. Kapo na ule mpira msikilizaji anakuja moja kwa moja pale nyuma pale yule vijana ambaye kwa jina anakwenda pale namba 4 mgongoni pale ni Paul Torres. Paul Torres pale kijana pale Albiol Raul anapatia kijana pale Paul Torres. Paul Torres. Huyu ni beki kisiki pale nyuma anavuka ule mstatili pale mmoja katikati ya ule uwanja. Sijui ni kipi ambacho anakitafuta pale. Anakuja pale Kapo na pale kijana anakwenda pale Torres. Torres na ule mpira, beki ambaye anajiaminia amekuja katikati ya kutafuta nafasi kama mshambuliaji ama kiungo. Kapo anarudi kwenye eneo lake lile la kujiami moja kwa moja pale. Vijana hawa wanacheza mpira ambao ni safi wa kuweza kupeana mapasi ambayo anafika. Haya, anakuja pale namba 24 mgongoni huyu wa timu hii anaitwa Alfonso Pedraza. Alfonso Pedraza anapatikana namba 15 mgongoni ambaye kwa jina kwa anakwenda kama nani, Ndajuma. Haya ndio anakuja. Haya, mtu anakuwa anaguza hapa katika eneo la Korodani.
Mm. Eh?
Mtu alikuwa anaguza eneo la Korodani hapa.
Eh.
Na hilo likiguzwa basi lazima mlio uone.
Eh?
Alikuwa anaguzwa.
Ati unasema mlio sauti paka itoke.
Lazima usikie mlio. Lazima sauti itoke. Huwezi guza kwenye eneo hata bubu lazima utasikia akianza kuonyesha vile ishara.
Hata bubu fanyaje?
Hata bubu ataonyesha ishara.
Eh?
Eh.
Ataonyesha ishara. Haya.
Hata jambazi sugu.
Kwanza hilo ndio linalia kwanza.
Hata jambazi sugu kutoa sauti.
Hilo ndio linalia kabisa na sauti ya
Eh? Chairman.
Anaitwa Papa Joseph Cantona.
Hapa mtu alikuwa anaguzwa.
Man of tactic.
Eh.
Alikuwa anaguzwa.
Ah. Oh,
Hapa mtu alikuwa anaguzwa.
Baba Cantona.
Ai.
Ukiona kile kisengere mwendo kile, basi hapa mtu alikuwa anaguzwa.
Eh?
Na kisengere mwendo kinaweza.
Eh, sasa ati jambazi pia anatoa sauti gani?
Nilikuwa nashika bunduki lakini
Eh? Ay, wanakupenda bana.
Eneo la Korodani wachana nalo.
Eh?
Eneo la Korodani. Si ule chemiresho ule women rep ule wa Trans Nzoia.
Cantona nilikuwa na eh? Alisemaje? Utamu?
Utamu umefichwa kwenye matunda.
Alafu?
Ingine kwenye asali.
Eh.
Alafu yeye ni mwanamke nikashindwa kajuaje tena limefichwa kwenye wanawake.
Eh?
Ama yule ambaye alikuwa na paraza paraza alibaki amemwambia.
Baba Cantona inabidi mtafute kwenye hii kile kipindi chako, itakuwa mbashara sana, itakuwa haki.
Inabidi nitamtafuta nimuulize haya maswali. Nitamtafuta women. Nitamtafuta.
Na Papa Cantona, nilikuwa nimekuandalia hapa kitu moja mbili tatu kuhusu Massimiliano Allegri.
Haya. Haya.